Nairobi. Asante sana.
Wanamilembe oye! Oye! Sasa tuko hapa kusoma hii statement ya Waluhya na tutaisoma bila uoga, kwa sababu jamii ya Mulembe hapa Nairobi ni namba 2, na tukiwa na namba 2 lazima tuheshimiwe, lazima tupate nafasi yetu, sio? Na tukiwa hapa siku ya leo hatukuchagua chama, tuko wote kutoka vyama tofauti, tuko hapa kama jamii moja, jamii ya Mulembe. Na vile Secretary General huwa anasema kila wakati, wewe ukipigwa kamba kama Mluhya usicheke ule mwingine, kesho itakuwa wewe, kesho kutwa ule mwingine. Kwa hivyo ukiona Mluhya akipigwa kamba, wewe ndio utakuwa wa kwanza kukimbia na kukata hiyo kamba, sio? Allow me with a lot of respect and humility to read this statement on behalf of the leaders from Nairobi County and Kenya at large. The Mulembe Declaration, 20th April 2022. And for the media, this is our irreducible minimum. Irreducible minimum. Hatuendi chini ya hii. Hatutakubali. And with a lot of respect to our party leaders, ladies and gentlemen, we are here to bring you fraternity greetings from over 1.3 million Luhya men, women, youth voters in the great county of Nairobi. With the blessings of over 2.6 million domiciled Luhya people across Kenya. For over 50 years, we have firmly and loyally supported others to ascend and retain power due to our ballot power. Something we as a community are still doing for the prosperity of our beloved nation. The 2022 general elections cannot be ignored, and they will not be ignored. And you cannot ignore the Mulembe nation. We refuse to be looked down upon, and we will no longer be used as a ladder for other political expediencies whenever there is an election. We have been used before. This time round, we are saying we shall not allow to be used. Na tunasema hatutakubali. Tumeshiba. So these are the minimum irreducible demands. The governor of Nairobi County, and the governor is here, Honorable Timothy Wanyonyi. The senator of Nairobi, and the senator is here, Secretary General Wakili Sifuna wako hapa. Na hakuna mtu mwingine kwa ODM ameuliza tikiti, ni hawa tu. 5 parliamentary seats. And we are just being reasonable. We should have asked for 8. Westlands, Dagoretti North, Makadara, Embakasi West, Lang'ata. We also demand as a minimum 24 wards in the county of Nairobi. And I read them per constituency. Westlands, Kitisuru, Mountain View, Karura, Kangemi, Dagoretti North, Kabiru, Gatina, Kawangware, Dagoretti South, Riruta Satellite, Ngando, Kibra, Makina, Lindi, Embakasi South, Imara Daima, Reuben Kwa Njenga, Embakasi East, Upper Savannah and Lower Savannah, Makadara, Makongeni, Eastleigh North. Kamukunji, Eastleigh South. Starehe, Pumwani, Land Mawe. Mathare, Mabatini, Ngei, Hospital Ward, Mathare North, Lang'ata. In Lang'ata, Mugoini. Mugumoini, sorry, Mugumoini. Now, because of our numbers, and politics is about numbers, we further demand that the following ministries be given to the community. Number one, finance and economic planning. After all, Luhyas know how to look for money, look after money and look for money. Number two, the Ministry of Health. Number three, roads, public works and transport. Number four, environment, energy, water and sanitation. We would have asked for seven, but as a Luhya nation, we are reasonable. But being reasonable does not mean we are weak. Don't take our reasonability to be weak. Today, we the leaders stand here on their behalf to say that the Mulembe nation has decided to henceforth assert itself. Tumeamua tutakanyaga mguu chini. Affirm itself and take charge of its future without the slightest inhibition from any quarters. Tunasema hatutishiki na hatutatishwa. Sawa sawa. Na la mwisho, kama jamii ya Mulembe, la mwisho. Bwana Secretary General uko hapa na wewe una uwezo. Kalamu ni yako na wewe ni wakili. We demand that all ODM direct tickets be issued by close of business today. Because hakuna mtu amepinga Timothy. Iko yule amepinga Timothy? Iko? Iko yule amepinga SG? Pahali hakuna upingamizi SG, wewe zungumza na baba, tunampenda, tutampigia kura zetu zote, lakini 5 p.m. Timothy apate kura yake, nani, tiketi yake na certificate, na wewe upate yako, na wengine wale wote hawakupingwa wapate certificate by close of business today. Thank you very much, the nation of Mulembe. We love you. Na mimi pia nitapigania kiti cha Westlands kupitia ya ODM. Thank you very much. Sasa nitawaita watu wawili. Wa kwanza ni ndugu yetu Waluke ambaye ata represent MPs kutoka Western Province. Alafu my Secretary General atazungumza. Sawa sawa. Alafu kama mna maswali mtauliza. Thank you.
Asante sana, Mheshimiwa.